Waache uhuni, kwa sababu haya yote ni kwa sababu ni kushindwa kuzingatia uweledi wa taasisi yao. Unamtambulisha manager kutoka nje, sio kweli. Simba wako serious. Yanga bingwa, Yanga bingwa.
Yanga.
Mimi ninachokwambia kwa mwenendo huu ushaanza kujichanganya wenyewe. Kulikuwa kuna haraka gani? Haya, Magoli alisikika wamepokea CV zaidi ya 200.
Na hapo hapo kwenye CV huyu Dimitri Pantev wa kutuma CV, kwa maana Simba ndio ameenda kumchukua ule kocha alichokiona kwenye mechi za Gaborone United. Hii nayo inaweza kuwa hatari.
Unajua Simba ukiitazama kwa hivi sasa, kauli ya Magoli kwamba wamepata CV zaidi ya 200, kocha ambaye wamemsainisha hana sifa, hana ithibati. Maanake ndani ya Simba kumekosa utulivu kama ndege inayoshuka airport. Haiwezi kushuka mazima hivi, lazima msheke kidogo. Yaani Simba kumekosa utulivu kama ndege inayoshuka airport. Lazima icheze kwanza hivi. Maanake kumekosa utulivu. Sasa kama CV zilikuwa zaidi ya 200, unajua kuna muda waache kudanganya watu. Maanake kwa dalili hizi, kama klabu inakwenda kufanya usajili wa kocha ambaye hana sifa na mashaka na tuzo ya washabiki na mashaka tayari reki ya kafu ile imepatikanaje? Kwa sababu nilitegemea leo Simba iwe mfano wa kuigwa. Unasema wewe timu yako ni kubwa, Giant ya Afrika, unakwenda kufanya usajili wa kocha ambaye hana ithibati. Haya, hujaishia hapo, unakwenda kudanganya watu, umepokea CV zaidi ya 200. Katika makocha ambao wametuma maombi Simba, huyu hayupo. Maana yake renki ya 5 ni ya mchongo. Haiwezekani. Magoli mimi namuheshimu sana yule mzee wangu. Asiniangushe, asinifedheshe chuma cha Mjerumani. Mwaka huu ni balaa, ni balaa ndo lishaanza. Haiwezekani. Unakwenda kuchukua kocha ambaye hakutuma maombi. Umeona haya mambo? Alikuwa anamkomesha nani? Ulikuwa unamkomesha nani? Na taarifa nilizokuwa nazo, Gamondi Nabi wamekataa. Wamekataa kwenda kuifisha Simba.
Yaani wenyewe
Gamondi, Nasreddine Nabi wamegoma kwenda pale. Kwa nini? Simba kumekosa utulivu. Ndege inayoshuka airport lazima isheke kwanza. Ndio Simba.
ataitikisi.
Ile mtikisike kwanza yeye.
Na Nabi na Gamondi wameonekana wana msimamo sana. Pengine huo utulivu wa Simba umefanya wakatae.
Kocha Gamondi, kocha Nabi hawawezi kufanya kazi Simba. Kwa sababu Simba maisha ambayo wanaishi kwa hivi sasa ni sana boti au meli inapita deep sea, hakuna utulivu. Yaani hapo ni kubeua mwanzo mwisho huko ndani kwenye boti au kwenye meli. Hawezi kakaa kocha kwa sababu hapo hapo kuna malalamiko ya bonus. Hapo hapo kuna mambo mengi. Klabu ambayo haithamini katiba yake huwezi kufanya nayo kazi. Klabu ambayo imekanyaga katiba, na niwaambie baadhi ya watu wengine wazuri kutetea mambo ya kipumbavu, nawaambia tu ule ukweli. Juzi nazungumza issue ya katiba. Si ndio? Mtu anakuambia mbona mkutano wetu unafanyika mwezi wa 12? Wewe acha upumbavu. Haiwezekani. Katiba yenu mmeikanyaga wenyewe. Mkutano wa Simba kila mwezi wa 8. Na wahoji hapo wana Simba. Kama imepatikana siku kwa kuminyaminya siku ya Simba Day ambayo haipo kikatiba, kwa nini mkutano ambao upo kikatiba hujafanyika? Simba jiongezeni rasmi. Hii Simba ni timu ya washabiki, sio wanachama. Na ndio maana washabiki hawajahoji chochote. Ingekuwa ni timu ya wanachama ungesikia jamani, mkutano tunautaka mkutano.
Wanachama wangetoa sauti.
Kama Mohamed Dewji Mo amekuja hadharani kusema mpaka dakika imetumia bilioni 87, ukiondoa harakati zote za usajili na mwenendo wa timu mpaka dakika hii, akija akitoka bilioni 200 hapa, mtaoje nyie?
Mtazitoa
Timu zishauzwa hiyo. Ah, mtaoji?
amwezi.
Leo Mo akisema ametumia bilioni 800, mtaoji? Maana kama mkutano wenu wa kikatiba hamuoji. Kuna wanachama hapa? Hawa ni washabiki. Ni washabiki. Na mimi nazungumza na mwanachama au shabiki wa Simba mwenye akili timamu. Akili kisoda huwezi kunielewa. Yaani kama wewe ni shabiki wa Simba akili kisoda huwezi kunielewa.
Mambo
Haya mambo nazungumza mambo mazito ya kikatiba ya Simba katika muundo wa uongozi. Bado kuna changamoto. Na alisema kila siku kwenye katiba ya Simba mwaka 2018. Wewe unakaa unataka umaarufu, shehe, mimi sitaki umaarufu wa kipumbavu. Naona watu wanasema wewe unataka umaarufu kupitia Simba. Nani?
tayari we chuma maarufu, watu wanakufahamu.
Ah, ndio maana nakwambiaje? Wewe kaa mbele yangu nikugonge nyundo za maana. Haya ni mambo ya kishamba. Umekaa kabisa umepomoka, yani uelewi. Mkutano ufanyiki umekaa tu. Simba wazi, Yanga wazi. Waambiane ukweli. Hizi ni timu za watu, sio timu ya mtu binafsi. Unaelewa vizuri? Cha kwanza Simba kuna hitaji akili nyingine mpya ndani ya Simba. Viongozi miaka nenda miaka rudi hao hao.
Wanageuza kichwa
Wewe unasoma shule ya msingi unamsikia Magoli mpaka leo hii.
Mangungu mpaka
Yuko kashikilia kwenye usukani.
Wategemea nini hapa? Kuna kila sababu ya kupata maboresho mengine, lakini kama watakuwa wabishi, wala mimi siwalazimishi, wanakuja kushonwa hapa. Maana kuna kampeni ambayo imekwisha anza kwa hivi sasa ya kumshusha tembo ambaye kapanda juu ya msimamo wa ligi kule juu, ashushwe chini. Amini nachokuambia, kampeni ishaanza hii. Yeah.
Chuma, umezungumza kuhusu mkutano hapo. Cha ajabu, Young Africans kila mwaka mkutano wao huo unafanyika katika mwezi husika. Tumeona mwezi uliopita Young Africans wamefanya mkutano wao mapema kabisa. Umezungumza kuhusu mkutano kwa Simba Sports Club. Unahisi kuchelewa kwa mkutano kuna jambo ambalo lipo haliko sawa?
Unajua washabiki wa Simba na wale wanaojiita wanachama ni wapenda shughuli kuliko mambo ya msingi kwenye klabu. Yaani shughuli hivi au ambii kitu. Sisi ndio wa kwanza kujaza Benjamin Mkapa. Sisi ni nini sawa.
Ndio wanavyovijua.
Mwisho wa siku mambo ya ovyo yanatokea. Ndio haya. Umejaza uwanja kaja kocha hana ithibati. Aibu ya nani? Leo kuna mwanasimba ambaye anaongea hapa kupinga ile kauli. Kocha hana ithibati kocha. Na kocha napenda sana, nimeambiwa taarifa. Kocha baada ya kufika tu Dar es Salaam, eneo ambalo amelikubali kuliko maeneo yote ni Sinza.
Chuma. Kule.
Maeneo yote ambayo kocha ameyapenda huyu kocha ambao wanadanganya tu ni manager, sio manager. Yule ni kocha ambaye hana ithibati. Sawa? Yaani ile license ya CAF A ile hana ile. Walipata vizuri. Eneo ambalo analipenda kocha wa Simba na wapa za ndani kabisa, anapenda sana Sinza. Sinza kule ndio maeneo yake ya kujidai. Sasa tunajua wewe Sinza kuna nini? Waulize Young Africans, walipitia kuna kipindi cha mtikisiko baada ya kuona kocha wao anapenda zao kukaa Sinza. Hii timu ikaa kimoko timu hii. Ikachapika mara mbili mfululizo. Baada ya hapo, yani shoka moja ya buu chini imeshinda kwa mbinde kweli kweli. Yaani Yanga inashinda mganga mashetani, yale katoa afu kafa.
Kafa. Siko
Wakapiga chini Gamondi yeye. Unaelewa vizuri? Sasa nayaona ni swala la muda. Ni swala la muda.
unaiona kwa Simba Sports Club.
Ni swala la muda. Ni swala la muda. Na mimi nawaambia ili Simba wafanikiwe, cha kwanza ni mfumo uwepo bora. Cha pili, ile timu ya mkabidhi Suleimani Matola.
Veron mwenyewe pale.
Matola achukue ile Simba, Matola abonge moja la kocha. Matola ni bonge moja la kocha kwa sababu amepata uzoefu wa Pierre Chantre, amepata uzoefu wa Gomes da Rosa, amepata uzoefu Pablo Franco Martini, amepata uzoefu wa Uchebe, amepata uzoefu wa Fadlu, makocha zaidi ya 7.
Patrick Aussems muhimu.
Huyu adeserve kuwa kocha wa Simba kwa sababu leo Rulani Mokwena amekuwa ni kocha mkubwa barani Afrika baada ya kuaminiwa kama kocha msaidizi akapanda Mamelodi. Si ndio? Sasa wao kama wanataka kumwamini Matola, she Yanga bingwa. Yanga bingwa kwa sababu Matola anaijua Yanga yote. Anaijua Yanga yote. Wamwamini, wampe. Huu ndio muda wampe timu.
Chuma, kwa kumalizia, ulivyomuona huyu kocha mpya wa Simba na hali ilivyo ya kimsimamo kwa maana ya mechi zinazokuja mbeleni ligi kuu na mechi za klabu bingwa barani Afrika, na ukiwatizama wachezaji wa Simba, unaona chochote kitu kinakwenda kutokea ama katika hali aliyopitia Simba pengine tunaweza kuwa zahama huko mbele?
Nadhani kitakacho kuja kuifaidisha Simba katika mashindano ya kimataifa, cha kwanza ni slogan yao ya nguvu moja, endapo wakiendelea nayo, kwa maana ya kwamba kushirikiana wao wote kwa pamoja, lakini vinginevyo itakuwa ni hatari kwao. Mahali ambapo Simba ilipofikia sio kujisifia tena kuisha robo fainali. Mahali ambapo Yanga ilipofikia sio kujisifia kuisha robo fainali. Maanake kama wamefika hadi hatua ya fainali, maanake inawezekana kufika nusu fainali tena au fainali kabisa. Kwa hiyo lengo ni kwamba ni kuweza kujipambanua wao wenyewe. Lakini ili mambo yakae vizuri, Simba inahitaji mambo mengi sana kufanyia maboresho. Unajua moja kati ya kirusi ambacho wako nacho wana Simba, wanapotokea baadhi ya wanachama wanaposema ukweli, kutishiwa na kuanza kukamatwa, pengine kuzuiliwa hata kuingia kwenye mechi zao, ni sumu moja mbaya sana. Na kuwataka wale wanachama na kuwapa chochote kitu waanze kusifia kufunika mabaya, ni moja kati ya kitu kibaya sana. Wako kina Agi Simba, si ndio? Wako wakina nani hao, kina DB64 hao. Wale sasa washakuwa machawa wa Simba wale. Hawaongei ukweli tena. Kwa sababu tayari mtu ashapewa posho, biashara yake inaendelea pale Karume. Haya ni mambo ya kishamba. Maana yake Simba ndio kama ni kitega uchumi chuma ulete. Ukisema ukweli na kupooza, maisha mengine yaendelee. Hamuwezi kufanikiwa.
Hamuwezi kufanikiwa.
Unapata chochote kitu na timu inaangamia.
Yanga sio wenda wazimu. Yanga sio wenda wazimu. Ni ngumu kuja kuona mwanachama wa Yanga leo kazimwa. Si ni ngumu. Lakini Simba kina GB 64 hao. So walifungwa kwa sababu ya Simba. Si ndio? Walikuwa wanasema ukweli wakina Dr. Mo, si Dr. Mo. Leo ikimya Simba nguvu moja. Kwa mtu sasa hivi akibanwa kodi tu, si ndio? Ataongea ukweli, akilipiwa kodi anasifia. Hey, unaelewa?
Nakuelewa?
Hamwezi mkawa na tiba namna hiyo shaka. Huu ndio muda wa kubadilika. Ili Simba ikae kweli, wanachama wao cha kwanza wajijue ni wanachama ambao hata mfumo wa ulipaji kadi ni mbovu, wanapaswa kurekebisha, wanyooke, wawe wa kweli. Lakini wakiendelea kusifiana na kufunika matatizo, Yanga bingwa asubuhi. Wewe Yanga imeshatupa alama mbili. Hizi alama mbili zinakwenda kupatikana kwa aina yoyote huko huko Simba.
Anasema huko Simba zipo 6.
Ziko za kutosha. Sikapoteza mbili na kuchukua sita. Unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwa hiyo wala sina hofu. Kwa nini? Ni kutokana na mfumo wa Yanga Africans waliokuwa nao. Ni ngumu kuwavuruga Yanga kwa sasa. Na ndio maana hata mapayroll ambao wanalipa payroll wakatumia nguvu kubwa sana ya kuweza kuwavuruga Yanga Africans nje ya uwanja. Uwezi. Yaani iko hivi. Yaani wanandoa wanaelewana ndani, nyie watu wa nje hamwezi kuwachanganya.
Sahihi kabisa.
Yaani Yanga the way ambavyo wanavyoelewana kule ndani, watavurugana wanachama huku, lakini ndani msimamo waliokuwa nao ni mmoja. Ndio maana nikasema katika kitu ambacho watu wanaanza kumsema kocha Romain Folz, aondoke aondoke. Yanga wakimfukuza kocha Romain Folz, Simba ubingwa haichukui. Ndio yani anajipalia makaa.
Ndio ubaya unazidi.
Yaani Romain Folz huyu uwepo wake ni hatari, akiondoka ni hatari. Simba wajipalia makaa tu. Huwezi kuchukua ubingwa kama uongozi wako ni mbovu, huwezi. Yanga wanachukua ubingwa kwa sababu ya uongozi wao umenyooka namna hii. Hawana mbambamba. Wanajipalia makaa tu Simba. Kocha aondoke, kocha. Haya, kocha akiondoka wanachukua ubingwa.
Na waliondoka hapa nyuma makocha kibao na Simba
Maana kocha ndo wameondoka wengi tu. Alipoondoka Gamondi wakashangilia. Bora Gamondi kaondoka. Unalipata vizuri? Ah, Gamondi kaondoka, Yanga bingwa. Haya, unasemaje? Ameondoka nani huyu? Nani? Aliondoka nani huyu? Fisto Kalala Mayele.
kitu ambacho
Mayele kaondoka, bora kaondoka Mayele, bora kaondoka. Wote wamekugonga. Bora Azizi kaondoka, bora Azizi acheze.
Pacome kakugonga.
Azizi kaondoka, wote wamekugonga. She, hii Yanga nayo inakwenda kuigonga Simba tena mara 7 mfululizo. Naona wiki hapa. Mara wiki Simba inakwenda kufungwa na Yanga Africans. Wasipokuwa makini, mwezi wa 12 sio mbali. Nakwambia ndio uhalisia.